Plus Collection.
Yes, sir. I hope uko sawa. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana na leo tuko katika viunga vya chuo cha WTDC College ambapo ndipo viko vinafanyika vikao vya umoja wa wasanii wilayani Kasulu. Kama mnakumbuka, mwishoni mwa mwaka 2019 tulikuwa na show bab kubwa ya kufunga na kufungua mwaka 2020. Sasa leo ndio wamekaa kikao cha kudiscuss ile show ilienda vipi, faida gani ilipatikana, hasara gani ilipatikana, nini kifanyike kuboresha show zinazokuja. Sasa tutazama ndani kimya kimya, alafu tutasikia mjadala unaendelea namna gani vipi, alafu baada ya hapo tutachukua mmoja baada ya mwingine, alafu tutasikia wana madondo gani ndani ya mioyo yao, kwa sababu nasikia kwa mbali eti kuna hela zimeminywa, lakini iwe siri yako. Behind the camera Mon Passion amesimama.
Plus Collection.
Sawa.
Hamna uongozi mpaka hapa.
Umeitwa na nani?
Sikiliza, tumejiita. Ili tusiwe tatizo.
Sasa Kinya, subiri.
Subirini sasa, subirini msitaki kutudanganya sisi.
Unatakaje Kinya? Tumsikilizeni jamani, Kinyatimba anatakaje?
Haya. Kwanza nimueleweshe blaza, ndio maana mimi ujue mimi na akili zangu.
Tumsikilize.
Mimi sio mtoto mdogo.
Ongea unachotaka.
Ninapenda kila mtu aliyoko hapa, amekaa hapa ajue inahusu nini. Ndio maana nikawa nawapa swali hili. Jamani, wasanii wenzangu nyinyi wote ambao mko hapa. Sawa? Salama. Vipi? Safi. Kwamba jamani, wasanii wenzangu ambao mko hapa. Mko hapa mnajua siku ya leo inahusu nini? Nikawa nawauliza wasanii wenzangu ili watambue kilichowaleta leo ni nini na wamekuja kufanya nini na kikao kinahusu nini. Na kuandika hivyo, Mheshimiwa Rutamani kama kiongozi ameandika hivyo, anamaanisha nini? Maana huenda kwa sababu kila kikao bro unanisikia? Kila kikao tunachokifanya waliokuja juzi sio waliokuja leo.
La hela, sawa eh? Sasa haraka haraka tunaomba utuambie wasanii ambao walipitia kwako, tuangalie kama wameandikwa hapa, naomba. Isimesha tu. Sawa. Nadhani tuko sawa. Tulikuwa tunakuomba pia ufike. Kinya anasema kwamba kuna asili ya hela wewe unaijua, kwa hiyo tunakuomba ufike ili tuende sawa tukipeleke kikundi. Au vipi? Kinyatimba, umemsikia Taifa? Umeridhika?
Hilo jina limo.
Lima amelisoma.
Haya.
Plus Collection.
Moja kwa moja inaonekana kabisa ulikuwa umekuja umedhamiria kufanya kitu fulani kwa picha ambayo imeonekana ndani ya kikao, na haukuwa umekuja yani kudiskasi kama ambavyo kikao kilikuwa kinasema, yani muangalie mnafanya nini kwa ajili ya show nyingine zinazokuja.
Unajua blaza, katika maisha haya life ni gumu. Katika maisha lazima uwe makini. Mziki wetu ni mgumu sana. Mziki wa Kasulu tumeanza kuimba toka muda mrefu, au sio? Na kama kupoteza, tumepoteza vingi.
Okay. Labda kwa kifupi zaidi, hasa wewe dukuduku lako ni lipi na nini kimechokufanya uamue kujitoa kwenye umoja wa wasanii Kasulu?
Aisee, mimi kilichonitoa ni baada ya kuona kwamba huo umoja wa Kasulu, umoja wa wasanii Kasulu haueleweki, unaongozwa ndivyo sivyo, yani tupo kivice versa. Katika mazingira ambayo ni ya umoja, huaga mnakaa kwamba mkibageni bwana tunafanya show, mnakaa mnafanya bajeti bwana, yeye pesa iliyopatikana ya kikundi ni kadhaa.
Lakini kwa maelezo yao walikuwa wameonyesha kila kitu, walikuwa wameweka wazi, na hauoni kwamba hili swala tayari limeleta ugomvi baina yako wewe na baadhi ya wasanii wengine?
Mimi sikuridhika. Wale wasanii ni wasanii wadogo ambao hawajui siri ya mtungi, na ndio maana walikuwa wanafuata kama upepo, yani wanafuata upepo, bendera inafuata upepo. Ndio wale wasanii ambao nilikuwepo nao mimi, kwa sababu ninajua siri ya mtungi.
Plus Collection.
Mtazamaji wa Xplus TV, niko na Rutamani ambaye ndo CEO mwenyewe ambaye alipata wazo na idea la kuanzisha umoja wa wasanii wilaya ya Kasulu. Rutamani, mambo vipi?
Bana, fresh sana bro.
Kama kaa.
Yeah.
Rutamani, uliwaza nini mpaka kuanzisha umoja wa wasanii Kasulu?
Okay, naupenda mziki au vipi? Naupenda mziki lakini pia nafahamu kwamba mziki una faida gani, una impact gani kwenye jamii, umeona? Ndio maana ikafika time kwamba nikaona kuna kitu fulani ambacho kimemiss maskani. Unajua mimi ni mtu ambaye natembea au vipi bro? Natembea sehemu kibao, naona watu wengine wanafanyaje, lakini pia mimi ni mtu ambaye nafuatilia, sawa. Hii ni sema ambao nimezaliwa mimi. Sasa nashangaa why mziki una drop she. Sema na mimi ni mtu fulani ambaye tayari na watu ambao naweza nikakaa nao nikawaelekeza. Umeona watu wengine ni watu wakubwa, ni watu ambao ni famous.
Yes.
Naishi vizuri na artist ambao wanafanya vizuri maskani hapa, umeona. Sasa kwa nini nisikae nao nikaelekeza hii kitu? But nzuri nilifanikiwa, nilikaa nao baada ya hapo, yeah. Ndio hivyo tunaendelea vizuri, yeah.
Yeah. Sasa baada ya kuwa tumefanya ile show tarehe ile pale ya 31 ya kufunga mwaka na leo hii tuna tarehe 10, mlikuwa mna kikao cha kuangalia mambo yanaenda namna gani vipi.
Okay.
Kuna situation ambayo kwenye kikao imetokea tofauti, wewe unaizungumziaje hii situation?
It's a simple situation bro. Unajua ni vitu vya kawaida ambapo kwamba wasanii tuna vitu vingi au vipi? Na siku zote kwenye maisha ni kazi kuwaongoza watu ambao wana akili zao. Kila mtu anafikiria kitu chake bro. Umeona? Huyu anawaza hiki, huyu anawaza kile. Lakini pia kila mtu anaamini katika kile ambacho anakiwaza yeye.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo huwezi ukapinga mawazo ya mtu. Katika mawazo ya watu kuna wazo la mtu linaweza kaa sahihi na kuna wazo lingine obviously linakuwa lipo wrong.
Yeah.
Sawa? Sasa nadhani ni katika kuwekana sawa ndio maana situation kama hizi zinakuwa zinatokea.
Sure.
By the way, tuko fresh, tunaenda sawa na naamini kitu ambacho tuna focus tutafika hata zaidi ya yale malengo ambayo tunategemea.
Rutamani, naomba uwaambie watazamaji na mashabiki zako na Watanzania kwa ujumla wategemee nini kutokea Kasulu mkoani Kigoma.
Wategemee vitu fulani ambavyo ni vikubwa. Hii ni wilaya ambayo ni tofauti na wilaya zingine zote. Trust me bro. Yaani mtu kama ananitizama sasa hii ajue kabisa kwamba hii wilaya ni wilaya ambayo ni tofauti na wilaya zingine. Kuna vipaji vikubwa sana sana sana. Au vipi?
Yeah.
Na kama kuna mtu ambaye anaangalia hii kitu aamini, yani vinakuja kuonekana vipaji ambavyo ni vikubwa. Sitaki kuongea kwa maneno, nahitaji vijidhihirishe kwa vitendo. Ni hivyo.
Brother, mimi nashukuru sana, naamini tutafanikiwa, tutaufikisha mziki wa Kasulu mbali sana.
Haina noma bro. Cha msingi tusapotiane au vipi bwana?
Pamoja sana. Tuko pamoja.
Tukikuhitaji kwenye mbishe zetu, one love bana, mimi na appreciate Xplus TV.
Usiwaze sana.
Haina noma bro.
Poa. E bana, nilikuwa naye Lutamani Luta Built ambaye ana ngoma yake moja inaitwa Unaitwa Nani, ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Nadhani umemsikiliza vizuri, amezungumzia kwa nini aliwaza kuanzisha hiki kitu. Sio mbaya tukimsikiliza mtu mwingine tukajua ni nini kinaendelea. Mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Kama kaa.
Kama kawamisha vipi?
Fresh bana, tusaidie jina lako.
Kwa majina naitwa James Joel Lubasha, alimaarufu kama Kayole kutokana na kikundi cha vijana ya kijulikanacho kwa jina la Kayole kilichopo mitaa Sofia.
Okay.
Tunashughulika na stadi mbalimbali, ila stadi mama ni utengenezaji wa viatu vya Masai aina ya sandals.
Okay.
Yes.
Napenda ngoja nitumie jina Kayole, jina lako la kampuni.
Yeah, yes. Yeah.
Kayole, na wewe nimekuona uko katika umoja wa wasanii wilayani Kasulu. Ni kipi kilikuvutia kuingia katika umoja huu?
Ya, nipende kukumbusha kwa watu ambao wanaiona Kayole ni maarufu kwa jina la Kayole, lakini hiyo ni short name ya long yake ni Kasulu Youth Revolution, yaani yenye maana kwamba umoja wa vijana wanaohitaji revolution. Kwenye katiba yetu tumeitafasiri kama mapinduzi ya kutoka hali duni kuja hali ya kati. Kwa hiyo sisi tunadili na vijana wote wanahitaji mapinduzi aina yoyote ya kiuchumi.
Okay.
Ya, ndio maana unaniona nipo na wasanii na vijana kutokana ni sehemu ya mimi.
Sawa. Sasa kwenye kikao pale na mtaani kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakilalamika sana juu yako kwamba umetumia fedha zao vibaya. Hiki kitu kikoje?
Hichi kitu kipo design moja. Unajua Kwa upande wa sanaa, kwa upande wa wasanii tuseme, soko la sanaa zamani walikuwa wanaenda pasipo mahesabu.
Yeah. Yeah. Yes.
Na kama unakumbuka pale nimejaribu kuonesha daftari na sign ya, lakini kwa wale ambao wana elimu duni ambao hawajui namna ya kutumia mapato na matumizi ndio walikuwa wanapata shida.
Yeah.
Lakini umeangalia tumetatua vizuri kwa ambao wanaelewa kwamba fedha ya mtu lazima uipokee na sign.
Yeah.
Ya, tupomletea mahesabu anashindwa kuelewa inakuwa vipi, mbona kama jumla ya miutasari, idadi ya wasanii ni wengi, afu mapato ni yani namna wanavyochangia ni wachache. Nikafafanua nikasema kwamba usiangalie idadi ya watu, kutoa ni moyo na sio utajiri.
Yeah.
Angalia waliochangia na walio sign, kama unakumbuka.
Yes.
Kwa hiyo tumemaliza vizuri, wote wamehakiki, tukapigana hesabu mapato yaliyopatikana, saini zao, kwa ambao na dukuduku yote hakuwepo, kwa sababu tunaenda kisomi zaidi tofauti na zamani ya unavyochukua hela ya mtu unaweka mfukoni pasipo mwelekeo.
Yeah. Yeah. Zamani.
Na mwisho tukashauri kwamba hizi hela tunafanya hivi kiuzoefu, kwa sababu sisi tuna uzoefu na uhifadhi wa fedha, ni vizuri kuwa na akaunti ya kikundi.
Yes.
Yes, itakuwa ni poa zaidi.
Labda Kayole, unawaambia nini Watanzania na wakazi wa Kasulu na mkoa wa Kigoma kwa ujumla, watarajie kitu gani kutoka umoja wa wasanii wilayani Kasulu?
Umoja wa wasanii bwana, mimi kitu cha kuambia watu wote wa Kasulu ni kwamba sisi tunataka tulete sanaa ya Kasulu kitofauti. Waelewe kwamba sanaa, unajua watu wanashindwa kuelewa, vijana wengi wanachukua sanaa, unaweza kuwa msanii pasipofanya kazi. Kumbe hapana, ile ni sehemu ya wewe. Inatakiwa tofauti na sanaa, unafanya nini mtaani?
Mshamba Boy, mambo vipi?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Good sana.
Hii ni kwa mara ya pili nakutana na wewe sasa, na nimefurahi kukukuta kwamba na wewe uko kwenye umoja wa wasanii wilaya ya Kasulu, na ni kitu kizuri nadhani ambacho umeamua kukifanya.
Yes, ninja. Na yes.
Labda niseme wewe unaizungumzia vipi situation ile ambayo ilijitokeza mpaka msanii mwenzenu mmoja akaamua kutoka kwenye kikao?
Tatizo inakuwa ni imani tu, tunafanya kitu kwa umoja lakini hatuaminiani sisi kama sisi.
Yeah.
Kwa tatizo la imani ndo limemtoa mwenzetu, ila natumai atakapoona mafanikio yetu sisi atarudi tu kwenye njia yake, atarudi tu kwenye kundi.
Na labda kwa kauli zile alizozitumia muda anatoka akisema arudi tena, mko tayari kumpokea au mnaachana naye tu?
Unajua blaza, mtoto akishakuwa wa kwako akinyea kwenye kiganja hauwezi kukata mkono, utanawa tu, alafu baadaye utamsamehe, alafu atarudi, sababu ni wa kwetu. Hata tukimtupa hataenda sehemu nyingine akapokelewa wakati huku amechafua.
Okay. Unaamini hiki kitu ambacho mmeamua kukifanya kitawafikisha mbali kweli au bado tutegemee kuona migogoro mingine zaidi?
Hapana, kwa sasa hivi nafikiri hatutakuwa na migogoro, chuki binafsi tutakuwa tumeziondoa na nafikiri tutafika mbali zaidi nje ya hapa tulipo, yaani mbali zaidi. Unajua kuna kitu cha kufanya mmoja mmoja na kitu cha kufanya wengi, tutasapotiana, tutafika mbali sana.
Mshamba Boy, mimi nashukuru sana, nikutakia siku njema.
Asante, asante blaza, asante.
Pamoja sana. Poa poa. Mpenzi mtazamaji wa Xplus TV, nakwambia mimi sikunyimi kitu, sikufichi kitu. Naomba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Xplus TV. Nadhani wewe mwenyewe umejionea ni kipi ambacho kimeendelea kwenye kikao chetu, eh? Lakini pia umepata kusikia dondoo za wasanii mbalimbali, vikwazo walivyonavyo ndani ya moyo. Sasa unaweza kutuachia komenti yako hapo chini kwamba huu umoja kweli utadumu au huu umoja unakufa, eh? Kwa sababu tumeona kuna mvutano mkubwa sana kati ya viongozi na wanachama wa kawaida. Mimi ninachokusihi zaidi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Xplus TV ili uendelee kupata information zaidi zinazoendelea kuhappen ndani ya mkoa wa Kigoma na nje ya mkoa wa Kigoma. Habari mbalimbali zote utaendelea kuzipata. Behind the camera yuko Mon Passion. Salute sana, ni mimi mwenyewe Xplus 255, pamoja sana.
Plus Collection.